Mpenzi mtazamaji wa The Servant Media, nipende kukukaribisha tena sasa katika kipindi chetu kingine cha muziki. Nikukumbushe tu kwamba kule tulikotoka usipasahau, maana safari ni ndefu. Jitahidi sana kukumbuka tulikotoka ili tuwe pamoja, sababu vipindi vyote hivi vinaendelea. Basi nakukumbusha kuendelea kucomment, kulike na kushare video zetu ambazo tunakuletea. Sasa leo baada ya kusoma muziki ni nini na sifa za sauti, naomba sasa moja kwa moja tujifunze vitu vya msingi, principles za muziki, vitu vya msingi ambavyo lazima mtu yeyote avijue ndio aweze kuendelea kusoma muziki. Tumesoma sauti, lakini sasa hii sauti tunaenda kuendelea kuizungumza. Inaonekana vipi, inawekwaje, na unajuaje mpaka unaweza kusoma kwamba hii sauti lazima ilie hivi, hii lazima ilie hivi. Ndio sasa kuna vitu vya msingi ambavyo lazima kila mmoja wetu avifahamu, ndivyo tuendelee na hatua nyingine. Sasa hapa ndio lazima uwe na daftari kuweza kuviandika na kuweza kuvielewa vitu hivi. Cha kwanza ni nota, na tukishaanza kusema nota sasa mengine yanakuwa yanafuata. Naomba unifuatilie. Tunaanza. Sauti za kimuziki hutofautishwa na ule utofauti wa pitch ile ambayo nimefundisha, chini, juu, hivyo hivyo. Sasa katika muziki, ili kuweza kuzitofautisha pitches tofauti tofauti, kwamba hii iko juu ya nyenzake, hii iko chini, iko juu ya nyenzake, watu wa muziki walizipa pitch majina. Kwa kuna pitch 7 na zilipewa majina ya zile alfabeti au herufi za kwanza katika alfabeti A, B, C, D, E, F, G, 7. Kwa pitch hizi zilipewa hivyo na hivyo, ukianzia A kwenda B, C, D, maana yake ni kwamba kadri unavyotoka herufi moja kwenda nyingine, pitch inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka mpaka unafika juu. Mpaka hapo unanielewa? Maana yake the musical sounds, tuseme sauti za muziki zinatofautishwa na pitch, na ndipo hapo unausikia utamu wa muziki. Na hizi pitch zinapewa majina A, B, C, D, E, F mpaka G. Hakuna H au Q au X. Na hii ni sheria, ni moja ya sheria katika muziki ambayo haina, tuseme haina exception. Ni sheria ambayo haibadiliki. Ndiyo hivi kwamba majina yetu ya pitches zinakuwa ni A, B, C mpaka G basi. Sasa hivi nadhani nazungumza hauwezi kunielewa. Lakini sasa hizi sauti za kimuziki ili tuweze kuzisoma vizuri tunatumia alama inaitwa nota. Nota kwa Kiswahili inaitwa nota, kwa Kiingereza inaitwa note. Nota ni alama ambayo inatumika kuwakilisha sauti. Kwa mfano hapa nilikuwa naimba hapa ta ta ta, ile pitch ile ta ili uweze kuiandika kwenye karatasi na kuweza kuisoma unatumia alama inaitwa nota. Hizi nota zinaonekanaje? Tutakuja tuzisome vizuri, lakini manota mara nyingi yanaonekana hivi, nyingine inaonekana hivi. Majina yake tutaenda kuyasoma baadaye. Tutaenda kuyasoma baadaye kwa sababu sio kipindi chake hiki. Lakini kwa sasa hivi tu naomba sana tutumie hii nota hii ambayo jina lake tulihifadhi. Tutaenda kulisoma vizuri huko mbele. Tutatumia hii kuweza kuonesha haya yote ambayo nayazungumza. Nimeshasema hivi, nota ni alama inayowakilisha sauti fulani ya muziki. Kivipi? Unajuaje kwamba hii sauti inakaa hapa? Na huu tofauti wa hizi pitch unaugundua vipi? Basi hizi nota huwa zinawekwa kwenye mistari fulani maalum ya kimuziki. Hii mistari hii ni lazima iwe mitano. Ukisoma historia ya muziki, Utagundua kwamba ilikuwepo zamani, walikuwa wanatumia mistari miwili. Baadaye akatokea yule jamaa akaleta mistari ikawa minne na baadaye mitano. Hatujaweza sana kuzungumza historia ya muziki, lakini twende moja kwa moja kwamba hizi nota huwekwa kwenye mistari mitano ambayo inaitwa staff. Staff. Neno staff. Neno staff maana yake ni kwamba ni mistari iliyolala ambayo ni parallel. Parallel ni sambamba. These are parallel lines ambazo zimelala vertical namna hii. Sio vertical, horizontal. Unajua Kiingereza kilikuja kwa meli. Hizi ni horizontal lines. Lazima ziwe zimenyooka. Kwa hiyo unapokuwa unaandika hii mistari unatumia nini? Unatumia rula na pen. Naona mimi nimeandika vizuri sana. Nimeandika vizuri sana. Hii ndio staff. Sasa kama hii ndio staff yetu, basi zile nota ndio zinaandikwa humu. Na hapa ndipo zinapotofautisha ile pitch kutoka moja kwenda nyingine. Unaweza kutambua iko chini, iko juu. Sasa unaona kwamba mstari huu na huu, huu uko chini, huu uko juu, huu uko juu, uko chini. Kwa hiyo ndio maana yake kwamba ukiziweka hapo unaona hii iko juu, iko chini, iko juu, iko chini. Ndio maana yake hiyo. Sio, umenielewa? Sasa staff hii ina mistari mitano, lakini unaona ina nafasi pia. Katikati ya mstari na mstari hapa kuna space. Kuna space. Sasa hizi zote zina maana. Naomba nikwambie hivi. Hii ina kanuni yake pia. Katika muziki mara nyingi kanuni yetu huwa ni kuhesabu kuanzia chini kwenda juu, down upwards. Hata ukichukua gitaa zile nyuzi zake unazihesabu kuanzia chini kwenda juu. Maana yake nini? Mistari hii tunaanza kuhesabia kuanzia chini hapa. Huu mstari wa chini unaitwa inferior line. Kwa hiyo tuna mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Nitakuja nitoe mtihani. Msiangalie tu, kila elimu ina mtihani hapa. Nitakuuliza mstari wa kwanza uko wapi? Au nitakwambia andika nota kwenye mstari wa tatu au wa nne. Wa nne mtu anaweza akaandika, maana sisi tushajua tu kuanzia juu. Hapana, tunaanzia chini kwenda juu. Lakini pia niliwaambia kuna space. Tuna space 1, space 2, space 3, space 4. Maana yake nini? Staff imetengenezwa na 5 lines and 4 spaces. Kuna mistari mitano na space ngapi? 4. Hiyo ndio staff. Sasa manota yetu tunaweza kuyaandika au kwenye mstari hapa. Unaona mstari huu? Kwenye mstari pale juu tumeweka nota. Au unaweza ukaandika kwenye nini? Kwenye space. Au kwenye mstari. Au kwenye nini? Kwenye space, na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo unaona sasa hapa zinavyotofautiana hivi. Hii iko chini, hii iko juu, hii iko juu, hii iko juu na kuendelea na kuendelea. Na ndivyo ambavyo tunatofautisha zile pitch za sauti. Tan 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 tan. Inaenda inapanda hivyo na kushuka. Jambo la msingi la kukumbuka hapa, staff ni nini? Imetengenezwa na nini? Na nota zinakaaje kwenye staff? Sasa angalia maajabu ya staff. Angalia maajabu ya staff. Hii staff kama unavyoona ina mistari mitano na spaces tano. Lakini kuna kitu hapa tutakuja tuone baadaye, lakini nota zetu zinaweza zikafika juu ya staff au chini zaidi ya staff. Hizo tunaziandikaje? Ndipo pale tunakuwa na mistari ya ziada inaitwa ledger lines. Mistari ya ziada. Mistari ya ziada inaandikwa au chini ya staff au juu ya staff. Maana yake ni nini? Piga picha kwamba hii mistari bado inaendelea, kwamba hapa juu kuna mstari wa sita, wa saba na kuendelea, na huku chini kuna mstari inaendelea huku chini. Unanielewa? Piga picha lakini haionekani. Sasa kama nota itaonekana hapa kwamba baada ya mstari hapa, tulikuwa tunasema tunaweza kuandika hapa, kaandika hapa, tukaandika hapa, tukaandika kwenye mstari. Sasa nota inatakiwa ikae hapa. Je, tukitoka hapa tunaandikaje? Sasa tukishafika hapa tunaweka hivi, tunaweka mstari. Unaona ni kwamba kama kuna mstari mwingine wa sita unaendelea huku juu. Sasa huu mstari ndio unaitwa ledger line au mstari wa ziada.
Hapa tena ukitoka hapa kuna space. Juu yake tena kuna mstari mwingine. Maana yake mstari wa 5, wa 6, wa 7 na kuendelea. Na huku chini hivyo hivyo, kwamba hapa kwenye space unaandika nota, chini yake utaandika mstari ambao ni continuous wa huu, maana yake unaendelea. Hapa tena kuna space, unakuja tena unaendelea namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo unaenda unapanda, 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 unaona nimeziweka kabisa ngazi vizuri hapo, tena unaelewa vizuri kabisa. Zinapanda namna hiyo, zinatofautiana hizi pitch zake. Sasa hivi ndivyo ambavyo sauti za muziki zinapangiliwa na kuonekana kwamba zinatofautiana tofautiana, hii iko chini, hii iko juu, hii iko chini, hii iko juu. Zile A, B, C, D mpaka G ziko wapi? Hapo ndio swali sasa. Hapo kila mmoja anajua, huyu jamaa ametuambia kuna A, B, mbona hatuzioni? Sasa uwe mvumilivu, usiwe na haraka. Mambo mazuri ndio kama hivyo yani. Kipindi kinachofuata tutaanza kuziona sasa hizo A, B, C, D, ndipo tutakapoanzia. Lakini kwa leo naomba nikuache. Nota ni nini? Staff ni nini? Staff ina mistari mingapi? Ina spaces ngapi? Zinahesabiwa kuanzia wapi? Na nota zinaandikwa wapi? Mistari ya ziada inakuwaje na matumizi yake? Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki nadhani unajua maana yake ni nini. Asante sana, tunakupenda sana. Usisahau kucomment na kulike na kushare. Bye.